Nine opposition leaders now want a total overhaul of the election technology that the election body plans to use in next year's general election. Speaking in Kipipiri in Nyandarua County, the leaders raised concern over the renewal of the contract for Smartmatic Technology Company, insisting that they do not have confidence in the technology firm to handle the country's 2027 general election. Stephen Leto has the details.
Opposition leaders have come out guns blazing, questioning the election technology that will be deployed for the 2027 general election. Former Attorney General Justin Muturi was in the company of the opposition figures in Kipipiri, raised concerns over renewal of contract for the technology firm that they claim bungled the 2022 general election.
Local partner wa hii Smartmatic tumegundua alikuwa ule mtu anaitwa sijui Abdullahi. That was just a front. One of those commissioners ndiye alikuwa local partner, na ndio sababu imeongezewa muda.
The opposition claims that the technology firm officials have been holding alleged secret meetings in Nairobi, raising more questions on the credibility of the 2027 general election.
Now we have evidence ya kwamba the Smartmatic technology ni teknolojia ambayo inakuwa manipulated. It's a tool of electoral fraud. Na hii ni clear evidence imepatikana sasa.
Weekend ya tarehe 5 na tarehe 6 ilikuwa Saturday and Sunday mwezi wa 7 mwaka huu umepita. Jose Camargo na Hussein Marjan walikuwa wanafanya nini State House the whole weekend?
Hii maneno ya IEBC na ile mtandao watatumia inaitwa Smart Mat. Lazima tuikatae. Lazima tuhakikishe Kenya imepata mtandao ya kupiga kura na hakuna kutoka kwa kituo ya kupigia kura. Tutamalizania pale primary school.
The leaders accused IEBC CEO Marjan Hussein Marjan of illegally extending the operation period of the election technology firm and now wants the extension revoked.
Kwa njia ya kisiri, yule CEO wa IEBC anaitwa Marjan Marjan amefanya extension ya contract ya Smartmatics ili the same company iliyoiba uchaguzi sasa iliyo manipulate itumike tena mwaka ujao. Sisi leo tunasema hatutakubali, and we are demanding ya kwamba hiyo Smartmatics contract that was illegally extended lazima iwe terminated.
The opposition leaders further dismissed the planned Singapore journey, terming it diversionary.
Because this thing about Singapore is a diversionary tactic so that Kenyans can forget the problem we are currently experiencing in terms of leadership, in terms of corruption, in terms of misuse of people's rights.
Mimi nimeongea juzi ya kwamba iko mall iko Eastleigh ambaye ndio inatumika kuleta mchele kuangamiza wakulima Mwea. Nimeona wajumbe wamekutana kusema ati mimi nimeingilia hiyo mall. Mimi sikutaja jina yake, sikuwa naijua, wenyewe ndio wanataja.
Stephen Leto, Citizen TV.